Dozen Selection.
Unaona? Kwa sasa hivi kuongelea hilo swala la kwa sababu attacks zimekuwa nyingi kwangu mimi sasa hivi.
Yeah. Okay.
Okay.
Kwa hiyo ni issue ya kupaka umuelezee mtu na mtu mpaka kila mtu unaweza kumuelezea mpaka akuelewe kwa nini umefanya hivi.
Sasa nani anakuattack?
Watu tu, wadau, mashabiki, watu baki dem niggas, kwa hiyo hivyo. Yaani watu wengi yani, na ni kweli nimesnitch.
Kwamba umewasnitch yani.
Yaani ni kweli, yani obvious ambayo kweli, lakini kwa Tanzania inavyoonekana ni kwamba mimi ni snitch na ni kweli ni snitch kwa kitendo ambacho kinaonekana kwa Watanzania, lakini sio snitch.
Snitch.
Yaani kiuhalisia, yes.
Ah. Kwa hiyo kitendo sisi ndio hatujakielewa.
Yaani mimi sio snitch kiuhalisia, ila kwa nje wananichukulia mimi ni nini?
Ila watu wanakuchukulia wewe ni snitch.
Mimi ni snitch.
Bonge moja la snitch. Yeah.
Na mimi siwezi kuwa prove wrong wao. Sababu unaanzaje kujielezea tena kwa watu, utaanza kuambia bana mimi nilifanyaga hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, mpaka mtu akuelewe. Unajua ni muda afu mpaka rea amue tu kuelewa. Unaona hiyo?
Yeah, unasikiliza Empire, hii ni EFM, tuko na JOLMaster right now.
Ngoja turudi, tutaelewana vizuri.
Huyu jamani comedian na stand up comedy ndio imemfanya amezidi kuwa maarufu zaidi, na mwenyewe anakuambia ndo anaikubali zaidi.
Ah.
Yeah, so anafanya kile ambacho yeye anakikubali. Endelea pale ulipoishia na Joel Master.
Ah. Unajua mi the way ambavyo Joel alikuwa anaongea, kuna picha ambayo mimi nimeipata.
Yeah.
Sijui unanielewa. Inaonekana wakati Cheka Tu ipo, au sio? Na kabla watu back bado hawajatoka OG ya nini hawajajitafuta, unanielewa? Inaonekana kama Joel alikuwa mbaya sana mle ndani. Na kwa akiamua kufanya vitu vyake anaonekana kweli kwamba Joel yule pale anaonekana Cheka Tu.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Akapiga mahesabu akaona maslahi hao wananichanganya. Joel akaona hebu ngoja kwanza mimi nichomoke, alafu nikajitafute. Lakini sasa inavyoonekana kama Joel ana namna tena anaitengeneza kwa ajili ya yeye kurudi tena kule. Sijui unanielewa? Hicho hapo ndo unachowachanganya sasa watu.
Si ndio? Alafu unajua
Ndio maana watu wanakuona wewe snitch.
imeanza muda mrefu. Hata ile show yake aliyoenda Mwanza alikuwa yuko peke yake, unajua.
Unaona sasa.
Alafu watu baki wakawa na show Dar es Salaam na Cheka Tu kulikuwa kuna show pia Dar es Salaam. Ni uongo kweli?
Noma yo.
Kwa hiyo ndio design kama
Hizo ndo zinawachanganya watu.
Mimi hiyo show ya Mwanza ilikuwa tushafanya show ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nikawaambia bwana, pia baada ya show hii mimi na show yangu mwenyewe peke yangu, na ndio target kubwa ya watu baki.
Peke yako Mwanza.
Yaani watu baki target yake ni kukuza majina ya kila comedian. Ndio maana kwenye mabango yale unaona picha za kila binadamu, kila comedian pale.
Mara kwanza hiyo haikuwepo hiyo.
Bwana.
Ilikuwa hamkuzi jina la mtu mmoja.
Ilikuwa ni tunakuza platform.
Platform Cheka Tu, sio jina lako.
Yes. Udap. Oh, sasa wewe usigeza watu.
Unamuelewa?
Kwa sababu gani? Sisi hapa Jonijo, Dozen, RDJ Spa, Msuva, Danzo, Frank Frank, tunakuza Empire tu.
Yeah. Frankie.
Yaani ndio maana hata pale hiyo video yako ikiwa inaenda itakuwa na kilogo cha Empire, sio kilogo cha Jonijo wala Dozen.
Okay.
Yeah.
Swali sasa iko kwenye ugani hapa. Turudi kwako Jonijo. Snitch mwenzangu.
Sasa huo snitch ndio watu hawaelewi.
Yaani hao ni masnitch naongea nao.
Hata unajua nini? Swali la Jonijo ni nini?
Kaka.
Kwa hiyo mimi niweke sawa.
Hebu liweke sawa.
Yeah.
Juzi umeonekana kwenye show ya Cheka Tu na umeperform.
Yeah.
Yeah? Koi akapanda kwenye stage.
Yes.
Sasa pale mimi sijaelewa alikuwa anakuchana au alikuwa anachekesha?
Chekesha.
Yaani
Hapo ndio nimekupata. Issue inavyoonekana kwa Watanzania wote kule, yani sasa hivi wote waliona ile video kwa Millard nini vitu vyote hivi.
Ndio.
Ni kwamba JOLMaster karudi, kaomba, yani unajua zile.
Msamaha. Magoti mengi.
No. Haikuwa hivyo.
Ilikuwaje?
Yaani haipo hivyo kabisa.
Okay.
Yaani mimi sijaomba kiukweli. Yaani hii ni ukweli ambao uko dhahiri kwamba mimi sijaomba nafasi. Mimi nilikuwa na maisha zangu, maisha yangu yanaendelea, watu baki dem niggas, mimi mwenyewe na project zangu, makomedi yangu na timu yangu.
Ukaitwa.
Ni kama wewe ulivyofanya mambo ya kuitwa, mbona mimi naonekana snitch kabisa. Of course, Cheka Tu sasa hivi wako vizuri. Huo ni ukweli ambao upingiki. Cheka Tu wako vizuri sana sana.
Wameikuza brand.
Wameikuza brand sasa hivi, brand ina hela sana. Kwa mimi nilivyofuatwa, nilifuatwa na Bro Kevi na Koi na Clay. Wakaniambia kwamba bwana JOLMaster nakuhitaji and tuambie unataka nini. Si ushanielewa? Unataka nini? Wewe sasa hivi mtu mkubwa, kwa hiyo wewe tuambie ambacho unakihitaji kwa sasa hivi. Kwa mimi nikataja vitu vyangu ambavyo mimi navitaka.
Ni kama wewe ambavyo maybe alivyokufuata labda Majizo au huyu alivyofuata na Majizo, si ndio bwana? Unataka nini? Then na wewe si umesha brand yako imeshakuwa kubwa, kwa hiyo wewe sawa sema kwamba bwana iko budapu budapu. Kwa hiyo iko hivyo, issue ndio iko hivyo. Ibaki tu kuwa hivyo na tusiendelee hapo. Yaani watu wajue hilo swala. Wasijue kama maybe mimi kiukweli ukweli maskini ya Mungu.
Kwa kifupi umeletewa offer mezani.
Yes, yes.
Au mtego.
You're good, you're good, Bidazen.
Sio kama ni mtego huu.
Amejua.
Tunakupa offer lakini ukija kwenye stage tunakuchana.
Asa baada ya vitu vyote kutokea, yani ndio hiyo ndio maana nimesema kwamba iishie hapo. Yani wewe kama alivyosema Bidaze.
Jibu swali, ulichanwa kwenye stage, yani alikuchana kweli kwenye stage ama yalikuwa ni mazungumzo ya brothers ndo mnavyoongea nyie?
Yani ndio maana hujaona akili sana huyo. Ndio maana mimi nimesemaje? Ibaki tu pale kwamba kama ulivyosema kwamba letwa dau au sio bwana, na terms nzuri zikanifanya nifanyaje? Nifanye mambo ya kurudi. Lakini hayo masuala mengine yote ya kwamba sijui nimefanyaje pale yabaki kama yalivyo.
Yeah. Basi
Tutaongea on inaitwa out air.
hebu tufanye kama tuishie pale, tuyaache hivyo yalivyo.
Yeah.
Baada ya show ulikuwa kwenye hali gani?
Mbaya.
Kwa nini?
Mbaya kwa sababu ya attack za watu, yani
Unafikiri ni watu wamekuataka?
kwa sababu wanahisi kama mimi hivyo ambavyo nimesema kwamba nimedhalilishwa, unajua zile? Yani inaonekana hivyo kwamba nimedhalilishwa, nimefanyaje. Kwa hiyo mimi hainiumi sana kwa sababu najua situation ambayo imesababisha kila kitu kitokee pale.
Inakuuma bana. Mbona umezima simu siku nzima leo? Tumeshindwa hata kufanya promo. Ulikuwa unaogopa?
Hamna, sio unaogopa.
Yeah.
Iko hivyo tu.
Uone kama inakuharibia biashara?
Kuna kitu Bidaza na ameniambia kitu kimoja, kama ipo ipo bwana.
Kama ipo.
Kama ipo ipo, yani kama ipo ipo.
Kwa hiyo hata kama
Utatukanwa sana, utafanywaje, lakini kama Mwenyezi Mungu kapanga hii iwe njia ya kukufanikisha wewe, au hii ndio njia ya kukufanya Jol Master upotee.
yeah. Yeah.
Iko hivyo tu. Yaani kama mimi ndo nimeenda kupotea, itajulikana tu.
Yeah.
Na kama hiki kitendo ndo kimeni, kama ndio changamoto ya mimi kufikia malengo yangu, wenda ndio iko hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tuache kama ilivyo, watu waache watukane, kwa sababu waache waseme nimedhalilishwa. I don't care, you know what I'm talking about.
Mtoto wa dada.
Mtoto wa dada.
Niambie koma.
Koma, yeah, jameni. Na kastresi.
Ulikuja.